Shalom shalomu watu wa Mungu, nikaribishe kwenye madhabahu ya Niko Shining Star Heaven Embassy. Na leo Mungu ametupa neema ya kujifunza, na leo tunaenda kuangalia mbinu 9 za kuzuia kuvutia mahusiano yasiyo sahihi. Mbinu 9 za kuacha kuvutia mahusiano yasiyo sahihi. Wengi leo tupo kwenye uchumba au tumeshaingia kwenye ndoa au tumeachana na wenzi wetu. Ni matokeo muda mwingi wa kuvutia mahusiano yasiyo sahihi. Wengi wanawake na wanaume wameingia kwenye uchumba ambao hauna matokeo. Wengi wameteswa, wengi wameumizwa, wengi hawana matokeo. Ni ndani ya ndoa vita ni kubwa kuliko upendo na neema. Kwa sababu gani? Wengi tuliingia kwenye mahusiano kwa sababu ya hisia, si kwa sababu ya mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu. Sasa unapoona haya, atakuwa ni mbinu ya kuzuia wewe ukiwa kwenye uchumba, hujaingia kwenye ndoa, uhakikishe mahusiano unayokuja kuingia nayo yawe sahihi. Uwe ni mwanaume, uwe ni mwanamke. Cha kwanza, lazima ujue shetani atajaribu kukuzuia, atajaribu kukushinda, atajaribu kutengeneza vizuizi vya kukosa mtu sahihi. Kuna wanawake na wanaume wengi huwa wanaomba Mungu awaoneshe wanawake au wanaume wa kuoa. Sasa kupitia maombi wanashangaa wameomba, wamefunga, hapo hapo wanaletewa ndotoni wanawake fulani au wanaume fulani, na wakianzisha mahusiano na watu wale, kumbe wametumwa na shetani badala ya Mungu. Kwa hiyo ndio maana wengi nawafundisha mbinu za kumpata mtu sahihi. Mungu alishaachilia baraka ya kumpata mtu mume au mke sahihi. Unahitaji ujue kanuni zake za Mungu ambazo zitakupeleka. Ni kanuni za kimwili ambazo nimefundisha. Kuna vitabu vingi ambavyo vinawaongoza mamilioni ya watu wanapata ndoa kirahisi na wanapata waume na wake kirahisi na wanaingia kwenye mahusiano yaliyo sahihi. Lakini kitu cha pili, usiende kuogelea na huku unavuja damu. Kuna wengi leo wameingia kwenye mahusiano mapya, lakini kumbe wana maumivu ya mahusiano yaliyopita. Wengi leo wameingia kwenye uchumba mpya wakati kwanza walishaumizwa na hawajapona, hawajaachilia, hawajasamehe. Kwa unapoingia kwenye mahusiano mapya bado unavuja damu, ina maana yale mahusiano hayatoweza kukaa, kwa sababu kwanza hutokuwa na roho ya mahusiano, utakuwa bado moyo wako upo kwa yule, utakuwa bado unahisi kama haufai. Kuna vitu vingi vitatengenezwa, muda mwingine hata kujikuta unaachana na yule mtu au unamjibu vibaya au hamtengenezi ile connection nzuri, kwa sababu kuna matope nje, kuna dhambi bado inakunyemelea, kuna roho chafu inakunyemelea, kuna roho ya maumivu bado inakutesa. Lakini kitu cha tatu, lazima uwe makini na utambue red flags kwenye maisha yako. Red flags ni watu gani? Au bendera nyekundu ni watu gani? Bendera nyekundu ni wanawake au wanaume wachumba ambao kihalisia si sahihi na wanalenga kutaka kukuangusha. Ni watu ambao watakuja na kuondoka, ni watu ambao wakija kwako wanataka zinaa tu au kutaka kukuchuna. Lakini linapokuja swala la kutaka kujenga ndoa au kutengeneza mahusiano ya kudumu yenye kuleta ndoa, wale watu watakuja na kuondoka, watakuwa wanakuchanganya, hawataki kuhusika kwenye mambo ya msingi, labda mazungumzo serious ya kuelekea kule mnakoelekea. Ni watu ambao hawapandi gari unalopanda au hawaendi kwenye njia unayoelekea. Ni watu ambao watakuchanganya, na mwisho wa mwisho, kwa sababu umewapenda, utajitoa, utastruggle sana, utapambana sana ili waeleweke, lakini mwisho wa mwisho kinakuwa ni kilio na kusaga meno. Kwa hiyo unapowatambua mapema ukawaondoa, unafungulia mlango wa kupata kitu sahihi. Kumbuka hapa duniani Mungu aweza akaweka kitu sahihi kwenye maisha yetu kama bado tumeshikilia vitu visivyo sahihi. Lakini kitu cha nne, hakikisha unaweka mipaka ya kiafya, mipaka sahihi ya kiafya, health boundaries. Mipaka mizuri ni ipi? Kwa mfano, wewe ni dada, unataka kuolewa, unataka ndoa, lakini unajipeleka kwa kaka, ni usiku wa manane. Sasa unajipeleka, utajikuta atakulazimisha mzini. Akikulazimisha mzini, ukikataa, huenda anaweza kubaka, au muda mwingine ujikute mnavunja mahusiano, kwa sababu yeye roho yake umeshatengeneza kiu.
Sasa lazima tujue wanaume asilimia kubwa wana kiu ya zinaa na wanawake hawana kiu ya zinaa. Sasa wewe unaweza useme nitaenda nitarudi tu haina shida. Lakini ukishafika ukamtengenezea kiu, hata kama alikuwa hataki kuzini na wewe mpaka aoe. Sasa wewe umeshatengeneza mazingira yale yasiyo rafiki. Au muda mwingine kaka, umehonga sana, umeanza kuhudumia kama mke wako ndani ya ndoa au kama mtoto wako. Hayo yote yanatengeneza mazingira baadaye ya kuanza kupenda vitu vyako kuliko kukupenda wewe. Na mwisho wa mwisho utaweza kustruggle, kwa sababu asilimia kubwa ndani ya ndoa kuna majaribu, lakini nje ya ndoa kama anapata anachokihitaji, kuna haja gani ya kuingia kwenye mahusiano ambayo yataleta changamoto? Wengi ndio maana wanapofika level hiyo, unahudumia vizuri nje ya mahusiano na wanaishi maisha ya furaha. Ni bora wazidi kuwa mbali na kupata kitu kwako. Kwa hiyo kuingia kwenye mahusiano ambayo yataanza kuleta ugomvi, tofauti, wengi wataanza kukimbia. Kwa hiyo ukijua hilo, ukaweka mipaka sahihi, ukajua namna sahihi ya kutengeneza mfumo wa uchumba sahihi na kanuni sahihi kama ninazozifundisha kwenye vitabu vyangu na kwenye video zangu, utaweza kushinda kirahisi. Lakini cha tano, hakikisha unapona kutoka kwenye maumivu ya mwanzo kwanza. Usikubali kuanzisha mahusiano mapya, usikubali kuingia kwenye uchumba mpya bado una maumivu ya ex wako, au bado unamkumbuka ex wako, au bado unamshikilia ex wako, au bado unawasiliana na ex wako. Maisha ya watu wengi leo wamevunja ndoa zao mpya kwa sababu kumbe bado ana connection na roho ya mapenzi iliyopita. Lakini kitu cha sita, tofautisha misimamo yako na thamani yako. Lazima ufikie hatua uwe ni mtu mwenye misimamo na maamuzi sahihi, huku ukitengeneza thamani yako. Mamilioni ya watu ni wanawake, lakini wako tayari kuzalishwa kabla ya ndoa, kuzini kabla ya ndoa. Ni wanaume wanafanywa hivyo, wanahonga, wengine wamesomesha. Thamani yako inapozidi kupotea kabla ya kupata kitu unachokihitaji, hauwezi ukakipata. Mamilioni ya watu lazima tujue, watu wanakuja kwetu kwa sababu ya thamani. Tukishaipoteza, ina maana hatuna tena mvuto. Kama hatuna mvuto, hatuwezi kuvutia vitu vizuri na sahihi. Vitakavyokuja vitakuja kutuona sisi wachovu na vitakuja kwa watu wachovu ili vipate faida alafu viondoke. Tutengeneze thamani yetu, tuweke misimamo sahihi ambayo itaweza kutuongoza kwenye misingi ya Mungu ili iweze kupata watu sahihi kirahisi. Lakini kitu cha saba, epuka kuwa desperate unapokuwa na mpweke. Epuka upweke na kuwa desperate. Wengi tuna kiu. Oh, mimi ndoa, mimi sasa nimezeeka, mimi sasa nakoelekea siko. Kwa hiyo tukiwa desperate, tukiwa tumechachamaa hivyo, ina maana tunaanza kujiona tuko wapweke. Tukianza kuwa wapweke, ina maana maandiko yanasema kwamba mawazo, the lonely mind is evil mind, the idle mind is evil mind. Mawazo ambayo ni ya upweke, asilimia kubwa yataanza kujihukumu na kusema chochote kitakachokuja kwangu ndo hicho hicho, mume au mke atakayekuja kwangu. Ulishawahi kuona wanawake wa hivyo au wanaume wa hivyo? Imefika level wamekuwa desperate, wanajiona wapweke, ni kama hawana ndoa. Kwa hiyo wakaanza kutamka wao kwa wao kwamba chochote kitakachokuja ndo hicho hicho. Kwa hiyo shetani akishasikiliza hivyo tu, yeye mchinjaji, mwibaji na mharibuji, Yohana 10:10, ataleta kitu kisichofaa, na mwisho wa mwisho ile ndoa uliyokuwa unaikimbilia inageuka matope, na mwisho wa mwisho ndani ya muda mfupi inavunjika. Lakini ukielewa system, ndugu, hautoteseka. 8, jifunza kusema hapana. Wadada wengi hawajui kusema hapana. Wanapopendana na wanaume wako tayari kuzini na kuambiwa chochote na kufanya. Wakaka wengine hawana muda wa kusema hapana. Wanapoanza unashangaa wanaanza kuhudumia kama vile wameshaoa. Sasa hayo yote yanawatengeneza wawe ni victim. Kwa sababu gani? Ukijikuta umejitoa kupitiliza kwa mtu ambaye hajitoi kwako, ina maana ni kama kampuni inayomilikiwa na watu ambao hawawekezi sawa. Kitu chochote au kampuni yoyote isiyowekezwa sawa na watu wale, biashara inapofilisika, yule anayewekeza sana ndiye atakayeumia. Kwa hiyo lazima tujue biashara ya uchumba ni biashara kama biashara nyingine, ni kama kampuni yoyote ambayo inahitaji watu. Kupiga simu tupige sawa, kuweka mipango tuweke mipango inayotuelekeza kwenye ile hatima ya ndoa, sio hatima ya kuzalishana, sio hatima ya kuzini, Sio hatima ya kuishi maisha ya kishetani, sio hatima ya kuanza kubebana na mchumba miaka miwili, mwaka, miaka miwili mitatu, mnaishi kama mme na mke, hauna future yoyote, umeshazaa, unachoka, unaelekea kuzeeka, ni mwanaume, unatumiwa, unachunwa, na mwisho wa mwisho unakosa ndoa. Maisha yako mbona huyathamini? Rudi kwenye misingi, jifunze kusema hapana kama uniona kitu hakifai. Kama ni kitu sahihi ndio njia pekee ya kutengeneza, lakini kama kitu ukigundua hichi kitu hakielekei inakoelekea, ni muda wako wa kutupilia mbali kile kitu na kusonga mbele ili Mungu alete kitu kingine sahihi. Lakini kitu cha tisa, jifunze kwa washauri wenye akili na hekima. Kuna mamilioni ya watu tunategemea watu ambao wameshindwa kwenye ndoa au kwenye uchumba, ndio wao washauri wetu. Marafiki ambao hata hawajaingia kwenye ndoa ndo watatushauri, oh, huyu anakufaa, huyu hakufai. Sasa hayo yote yanakupeleka shimoni. Kipofu anapomwongoza kipofu, wote hakika watatumbukia shimoni. Kumbuka Mungu amenipa neema. Unaweza unitafute, namba yangu ya simu iko pale, nitakuongoza vizuri, nitakupa vitabu, nitakufundisha na Mungu atakusaidia na utapata matokeo kirahisi. Mamilioni ya watu wamepata matokeo baada ya kuwashauri, kuwapa vitabu na kuwafundisha. Na wewe usichoke, usikate tamaa. Yote kwa Mungu yanawezekana, kwa anayeamini yanawezekana. Lakini tisa, amini 10 na mwisho kama bonus, zidi kujiboresha kama mtu. Jiboreshe kwa maombi, jiboreshe kwa kuhusika kutafuta kitu sahihi na kutoweza kuruhusu watu wengine wakushauri vitu visivyofaa. Lakini pia husika kwa kumweka Mungu karibu na kuishi maisha matakatifu. Husika kwa kutokubali kuzini na kutengeneza thamani ya Mungu. Jiboreshe katika kuongea, katika mavazi, katika kujiweka. Kama nilivyowaambia, kuna sura za kikahaba na sura za kuvutia. Kuna mavazi ya kikahaba na mavazi ya kuvutia. Kuna tabia na maisha yasiyovutia watu waoaji, bali yanavutia wachezeaji. Kuna maisha yanavutia watu makahaba, sio watu ambao watakuja kwa ajili ya ndoa. Kwa hiyo ukijua hizo system zote za uchumba na kama nilivyofundisha, Mungu atakusaidia. Unaweza unitafute vitabu au nitafute nikushauri, na Mungu atakusaidia kirahisi. Mamilioni ya watu wameona matokeo. Nipo Kimara Korogwe, jijini Dar es Salaam. Lakini pia kama unaweza kuwa mbali nje na ndani ya nchi, unatutafuta kwa njia ya simu, na mamilioni ya watu wengi wamepata ndoa kirahisi baada ya kupata mafundisho yangu na kuelekezwa, wengine kuombewa, wengine kuelekezwa mambo makubwa. Lakini yote kwa yote, na kuombea Mungu akupe neema ya kumpata mtu sahihi ambaye hatakuchezea, ambaye hatoharibu maisha yako na ndoto zako. Naomba rehema kwa ajili yako, Mungu akurehemu dhambi zako zote. Kama umezini, umefanya ushetani, umezalia mtu kabla ya kukuoa na amekutelekeza, anza kuomba rehema, mrudie Mungu, mwamini Mungu. Mungu atakuosha, atakusafisha, atarudisha mvuto wako na utaanza kung'ara tena na utapata mtu sahihi. Naombea Mungu akusaidie. Lakini pia unaweza kusupport hii ili tuwafikie mamilioni ya watu, tuwe na masemina ya mikoani, lakini pia tuwe na ma TV na maredio ili tuweze kuwafikia mamilioni ya watu. Unaweza usupport Injili, unaweza usupport huduma hii kwa kutoa sadaka yako au kwa kutoa mchango wako au kwa kutoa dhabihu yako, na Mungu atakusaidia. Namba ya simu iko pale juu, lakini ukiachana hivyo na kuombea, Mungu akusaidie, Mungu akupe neema isiyo ya kawaida. Naachilia baraka za kupata ndoa kirahisi, baraka za kupata mchumba atakayekuwa kirahisi, baraka za kufanikiwa na kustawi, baraka za kuwa nyota na kuvutia tena, na baraka za kutembea katika misingi ya Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.